Fi tasarrufi wujuhi al-ahkami, katika kusarifika njia za hukumu, ala man nakasahu, juu ya yule ambaye amempunguza mtume, au sabahu, au amemtukana, alayhi salam, ishuke juu yake amani. Maanake njia za hukumu kusarifika kwake, kwa maana kule matumizi ya hukumu, hukumu inasemaje kuhusu yule ambaye anampunguza mtume, kwa maana anakipunguza cheo chake kwa kumdhereu, kumtukana. Anasema maneno ndani yake yanqasimu alkalamu fihi fi babaini, albabu alawwal fi bayani ma huwa fi haqqihi sabun wa naqs. Kwanza, mlango wa kwanza ni katika kuweka wazi ambalo hilo katika haki yake ni matusi na ni kumpunguza, min taaridhi, ikiwa ni kuishiria, au nasi, au kuweka wazi. Wa fihi asharatu fusul, na ndani yake kuna fasli 10. Albabu thani, mlango wa pili, fi hukmi shanihi, katika hukumu ya mwenye kumbughudhi, wa muudhihi, na mwenye kumuudhi, wa muntakisihi, na mwenye kumpunguza, wa uqubatihi, na mateso yake, wa dhikri istitabatihi, na kutaja kutakiwa kutubia kwake, wa salati alaihi, na kuswaliwa akifa, wa wirathatihi, na kurithi kwake. Wa fihi asharatu fusul, na ndani yake kuna fasli 10. Wa khatamnahu bibabin thalithin, na tumeheshimiza fungu hilo kwa mlango wa tatu. Jaalnahu takmilatan lihadhihi almas'ala, tumeufanya mlango huo kuwa ni kikamilisho cha masala haya. Wa uslatan lilbabaini alladhaini qablahu, na ni kufikia milango miwili ambayo iko kabla yake. Fi hukmi man sabba Allah ta'ala wa rusulahu, katika hukumu ya mwenye kumtukana Mwenyezi Mungu na mitume wake, wa malaikatahu wa kutubahu wa ala nabii sallallahu alaihi wasallama wa sahabahu, na ali za mtume na sahaba zake. Hukumu ya mwenye kuwatukana wote, ali za mtume na sahaba zake pamoja na vitabu na malaika na mitume na Mungu mwenyewe. Wa aktasiru alkalama fihi fi khamsati fusuli, na nitafupiliza maneno ndani yake katika fasli 5. Wa bitamamiha, katika mlango huu ambao ni takmila huu, ndani yake patafupilizwa maneno katika fasli 5. Wa bitamamiha yantajizu alkitabu, na kwa kutimia kwake kitafika mwisho kitabu. Watatimu al-aqsamu, na yatatimia mafungu, al-abwabu, na milango. Wayaluhu fi ghurrati al-imani lum'atan muniratan, na kitadhihiri katika japa la uso la imani kuwa ni bato lenye kutoa nuru. Sawa, katika weupe wa japa la uso la imani kitabu kitadhihiri hali ya kuwa ni bato lenye kutoa nuru. Wa fi taji tarajim durratan khatira, na utadhihiri katika taji la tarajim. Tarajim ni zile ibara za kuelezea. Kwa katika taji ya ibara ya taraji tadhihiri hali ya kuwa ni lulu iliyo ya thamani. Tuzihu kulla labsin, inayoondosha kila kutatiza. Watuwadhihu kulla takhmini, na inaweka wazi kila takhmin. Takhmin ni kusema basi na tahqiq, kwa ni kila maneno yasiyo na hakika. Wa hidsin, na kila dhana. Waljahilina na wayashfi sudura qaumin mu'minin, Na itapoza nyoyo za watu waumini. Wayasdau bilhaqi, na itadhihirisha haki. Wayuridhu anil jahilin, na itawapa mnyongo wajinga. Wabillahi taala la ilaha siwahu astain, la ilaha siwahu eh? Wabillahi taala la ilaha siwahu astain, na kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, aliyakuwa hapana mola asiyekuwa yeye, nataka msaada. Kwa inshallah kesho tutaanza kuingia kwenye maudhui yetu eh? Wala fi ta'dhim al-ali al-ala liqadri hadha an-nabi al-mustafa qawla an-nas eh?